Kuna makao mazuri sana.
Ndo basi tena baba. Ndo basi tena baba.
Mama.
Ngoja kutotoka kidogo.
Huku nje naona nani Aisa si ndio imekuwa kubwa au nini?
Mwambie kubadilisha.
Lakini nataka kumuona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana. Upandwa katika uharibifu,
Ufufuliwa katika kutokuharibika,
upandwa katika aibu,
ufufuliwa katika fahari,
upandwa katika udhaifu,
ufufuliwa katika nguvu,
upandwa mwili wa asili.
ufufuliwa mwili wa roho,
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika.
nao huu wa kufa uvae kutokufa,
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
na huu wa kufa utakaovaa kutokufa.
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
Mauti imemezwa kwa kushinda.
Ku wapi ewe mauti kushinda kwako?
U wapi ee mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe.
Atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu, tumpe Mwankemwa katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini. Naomba tuendelee kuimba wimbo wakati wenzetu wanatusaidia kushusha mwili kaburini.
Twasoma ni njema sana mbinguni,
Mbinguni kwa Bwana nasoma dhambi hapana, mbinguni kwa Bwana.
twasoma mbinguni, malaika
Malaika wema wako, vinanda vizuri viko, na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana, na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana.
vinanda mbinguni, na mbinguni, siku
Siku zote ni mchana, nchi ya raha, wala machozi hapana, nchi ya raha.
wala
Waliokoa uona uso wa Mwokozi tena, jua jingine hapana.
Wabebaji, Hapo hapo yuko peke yake.
Havimo kabisa, kifo nacho na uovu havimo kabisa. Ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasio safiwa wote hawamo kabisa. Wasio safiwa wote hawamo kabisa. Tuna dhambi pia sote, Mwokozi akafa, kwake tutaoshwa zote. Mwokozi akafa, hata wokovu tutauona utukufu mbinguni tutamsifu Mwokozi akafa, mbinguni tutamsifu Mwokozi akafa. Huku chini sio kwetu, twendeni kwa Bwana, tusishikwe na dunia na dhambi kutulemea, tutupe vya chini pia, twendeni kwa Bwana, tutupe vya chini pia, twendeni kwa Bwana.
Naomba tutulie huko sasa. Naomba tutulie, tunaendelea na ibada. Tumpe Mwankemwa, uliumbwa kwa udongo, unarudi kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen. Tuombe.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe. Umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu ya huzuni ya mauti, kwa kufa mwana wako Yesu Kristo, na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na uoga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Pokeeni baraka ya Bwana Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele. Yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amen. Naomba sasa, wakati tunaendelea pia kuimba, wanafamilia tunaweza kushiriki katika kuzika kwa kurushia mchanga kidogo humu ndani. Baadaye wenzetu wanaofunika hapa watatusaidia kufunika. Naomba wimbo.
Katika shida
Katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye ataitika. E Bwana, nafsi yangu iponye katika shida yangu, nalimlilia Bwana, naye ataitika. E Bwana, nafsi yangu iponye, utupe rehema, utuweke tayari, tukupende wewe, utukaribishe, tegemeo letu ni la kweli. E Bwana, nafsi yangu iponye, utupe